Hello binti, nakusalimia sana. Ehe, unaendeleaje? Leo niko kukuibia siri moja tu ndugu yangu. Wewe ni hitaji la mtu. Wewe ni jibu la mtu. Mithali 18:22, neno la Mungu linasema yeye apataye mke, he who finds a wife. Kwa hiyo wewe ni hitaji linalotafutwa na mtu. Kuna kijana anahitaji, ana uhitaji na wewe ndio hilo hitaji lake. Kwa hiyo kaa hapo ili utafutwe. You have to be found. Ehe, let's say wewe mna kishere chenu na sare yenu ni kiatu cheupe. Kwa hiyo kiatu cheupe kipo dukani mahali fulani, kimekaa kimetulia kwenye shelf yake. Wewe mwenye hitaji utapita maduka yote kutafuta kiatu hicho cheupe ambacho mmekubaliana kiwe sare. Likewise na kwako, wewe ni hitaji la mtu fulani. Hautakiwi uanze kuzunguka kumtafuta mwenye uhitaji. No, mwenye uhitaji ndo anatakiwa akutafute, akukute umekaa mahali pako, umetulia tuli, hauna hata shida na mtu. Hitaji limekaa linatafutwa. Kwa hiyo wewe ni hitaji la mtu, tulia. Kuna mtu anakutafuta, kuna kijana anakutafuta ili uende ukajibu hitaji lake, ili uende ukamkamilishe katika uhitaji alionao. Binti, wewe ni hitaji, wewe ni jibu la maisha ya mtu.